Naam, kumekucha Msimbazi, tayari mchezo umetamatika. Simba Sports dhidi ya Wydad Casablanca hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ushindi wa mabao 2-0 ndio unaotoa kidedea hapa wana Msimbazi. Alama tatu muhimu wanazinyakua kutoka na mkononi mwa Wydad Casablanca. Namna gani ambavyo wana Simba na furaha, jambo la wana Simba, jambo la kizalendo. Tumekutana na ndugu zetu hapa. Hawa ni kwa kuwatazama ni mashabiki wa Young Africa, namna gani ambavyo wamekuja kuwasupport ndugu zao katika moja na mbili ya mchezo huu wa leo. Vipi, wameridhishwaje na matokeo? Wamewaonaje watani wa jadi Simba Sports akiyafanya yake dakika 90 za mchezo huu wa leo? Mambo vipi?
Safi msita kwema.
Mzima ndugu yangu?
Nashukuru Mungu.
Mambo vipi hapo na hapo?
Nashukuru Mungu, mimi nipo poa sana sana.
Uko poa? Umeona wanasema wenyewe pila misomisondo.
Ah, sawa, Mr. Msondo aendelee hivyo hivyo, sija kama Mr. Msondo tena ikawa ngedere tu mwisho wa siku.
Kumbe mbwembwe za mwanzoni.
Sisi tunashukuru Mungu, unajua kimataifa kama hivi tunabidi tusapotiane kama hivi mimi na ndugu yangu tumefika kwa ajili ya, na sio leo, na wenyewe unaona kila mechi ya Simba si tupo. Mimi na wewe tumemsupport. Mimi na wewe tunaombeana tu kimataifa, tunaombeana heri. Kama yeye najua kwa sasa hivi anaomba kesho kwamba wale ndugu zetu tufeli. Ila najua maombi yao ni hayo.
Nyinyi. Ndio.
Lazima mtu wa Simba wote ukimuuliza kesho vipi kuhusu, akamwambia wapigwe tu.
Lakini kabla hatujaenda mbali, umewaonaje ndugu zako namna ambavyo walikuwa wanatetea ubingwa wao hapa katika uwanja wa nyumbani?
Mimi nashukuru wamepambana in short, kwa sababu kupata magoli mawili sio jambo dogo. Umeelewa? Ingekuwa moja kasema wamebahatisha. Sasa goli mbili ndugu yangu, goli mbili alafu kwa timu yenyewe ipi?
Sio mzaa.
Umecheza na nani? Umeelewa? Wamecheza na timu kubwa, akaperform vizuri, wamecheza vizuri. Hamna mchezaji kumlaumu. Wamecheza vizuri, namshukuru Mungu, wamepambana.
Wanasema yule Willy Somba Onana, Ronaldo mtupu. Ndugu yangu, tuzungumze hapa. Umekubali hili? Onana wanasema CR7 mtupu.
Mimi kwanza kwa majina naitwa Mudi Yanga maarufu Mzee wa Elementi, na nilikuja hapa kwa ajili ya kuitakia timu yangu. Mimi ni shabiki wa Yanga, lakini pia naipenda Wydad Casablanca. Nilikuja kuiombea kila laheri hapa Wydad, lakini walipata nafasi kipindi cha kwanza walishindwa kuzitumia, wenzao wakaja kupata nafasi chache wakazitumikia. Kwa hiyo kikweli nimetoka kichwa chini,
Kichwa kimeinama.
sijafurahishwa na matokeo ambayo yamepatikana
Hujafurahishwa na kilichofanyika mechi nzima?
hata kidogo.
Mwalimu wao mpya Benchikha kwamba yeye ndo mgeni rasmi leo na kweli amewadhihirishia ushindi. Namna gani ambavyo umewaangalia kocha wa mpinzani wenu, jirani yenu Simba Sports?
Benchikha bado sana kwa mpira ule. Kwa mpira ule bado, kwa sababu Wydad yenyewe aliyokutana nayo ishakufa. Yaani ishajiozea. Wydad unajua nafasi yake ya ngapi, kashiriki makombe mangapi na inaishia nafasi ipi? Unaelewa eh? Kwa hiyo Wydad ya sasa hivi ishakufa. Kwa hiyo asije akajipa moyo akiamini kwamba hii timu Wydad sio Wydad ile. Hii Wydad ishakufa. Umeelewa? Kwa hiyo yeye, mimi naamini Wydad na Simba wote wanaondoka. Maana si wanatoka wawili, Wydad na Simba wanashuka.
Wao ndo wanashuka.
Wao wanaondoka. Hilo swala sio la kuuliza. Wao wanaona gusana gusana tu huku na huku, lakini wanaondoka.
Wanasema wao kama lori lishawaka sasa hivi, mwendo wa safari mbele.
Sasa lori inakuwa bila breki, rafiki anaweza kwa lori, si muda wote inaweza kafeli breki, maisha yakaendelea.
Ndio.
Linateleza linashuka chini, mnakufa wote.
Sawa, leo wameanza na kipigo hapa ndugu zako. Vipi nyinyi kesho?
Si tupo hapa na tutoki, tupo hapa hapa.
Leo hauondoki?
Tunajua sasa tunaondokaje kati, tunajua kuna mambo ambayo yanaendelea. Hawa wanataka kupata furaha mara mbili.
Mbona lala?
Kuna mambo yao ambayo wanataka kuyafanya, ndio maana nakwambia sisi tupo, hatuondoke, tutaendelea kuwepo hapa mpaka kesho jioni.
Wakija saa 9 usiku.
Sisi tupo hata kukuta.
Kesho asubuhi nikija.
Watatukuta na sisi ndio tutawafungulia mageti hapa.
Wanayanga mna nini?
Sisi tuna kwa sababu tunaanza na sasa hivi tunaanza na Ibenge. Ibenge sana cheza saa 4. Kwa hiyo sisi hatutoki na kisha naye.
Mnakesha naye. Kesho mnaamka na nini kuangalia tizi?
Sisi tunaangalia mwanzo mwisho.
Sawa bwana, niwatakie maandalizi mema.
Hatutoki. Tunashukuru Mungu.